Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu, na leo ni siku ya 28 katika siku 40. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya prayer point ambayo Mungu ameiachilia kwetu siku ya leo, na maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11, na ndipo inapotoka ile prayer point yetu. Na prayer point yetu inasema, E Bwana, mwaka 2022 tupe neema ya kutembea kwa imani ili tusipitwe na baraka kutoka kwako. Hivyo ndivyo tutakavyomwomba Mungu siku ya leo, kwamba Bwana, mwaka 2022 tupe neema ya kutembea kwa imani ili tusipitwe na baraka kutoka kwako. Lakini pia tutamwambia Mungu tupe ushindi tunapojaribiwa imani zetu, kwamba mahali popote ambapo Mungu anataka ajiridhishe, imani hujaribiwa. Mahali ambapo imani inajaribiwa, tupe ushindi, kwa sababu tayari Mungu atakuwa ameshatutengeneza kwenye imani. Na maandiko yanasema hivi, Waebrania sura ya 11 yanasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa tunaona hapa tafsiri tu ya imani ni kitu kigumu ambacho hata mitume walimwambia Yesu, tuongezee imani, tusaidie kwenye kona ya imani, tunahitaji msaada wako. Hata sisi pia tutamwambia leo, Bwana Yesu tusaidie kwenye kona ya imani, tunahitaji msaada wako, mahali ambapo tunatakiwa tuwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hii kitu ni rahisi kuongea, na hata mtu ukimuuliza imani ni nini atasema huu mstari, lakini kwenye imani maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa imani haiangaliwi hivi unavyosoma, bali imani inaangaliwa kwenye matendo. Utakapokiweza kukichukua hiki ninachokisoma kikadisplay, kikaonekana kwenye maisha yako, hiyo sasa ndio imani thabiti. Kwa hiyo pasipo imani ni ngumu kumpendeza Mungu, tutakuja kusoma hapo mbele, lakini imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo haitaweza kuonekana kwa hivi tunavyoongea, bali kwa matendo. Ndio maana mitume wakaomba msaada kwa Yesu, akasema tuongezee imani, kwa sababu ilionekana kwamba walipewa assignment kubwa sana. Wakaambiwa unaweza ukasamehe, mtu akikutenda samehe. Wakasema tunaomba utuongezee imani. Kwa sababu gani? Tunahitaji kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo katika maisha yetu, la sivyo ni ngumu kutembea kwenye muunganiko na Mungu. Maandiko yanasema hivi, mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Sasa tunaona hapa maandiko yanatukumbusha jinsi ulimwengu ulivyoumbwa. Uliumbwa kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ndio maana akasema na liwe anga, anga likawa, na iwe ardhi, ardhi ikawa, na yawe maji, maji yakawa. Kila unachokishika leo hakikuumbwa kwa kitu kingine kinachoshikika, bali viliumbwa kwa vitu visivyoshikika ambavyo ni neno, kwamba Mungu aliumba vyote kupitia neno lake na vikawa. Kwa hiyo alivyo, kabla ya vitu kuwa, alikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Na ndio maana hiyo ni ushuhuda ya kwamba vinavyoonekana leo viliumbwa kwa imani, vilianza kutengenezwa na vitu visivyoshikika. Imani yetu, imani sio kitu kinachoshikika kwa mkono. Imani ni kuwa na uhakika, halafu ule uhakika unaleta vitu vinavyoshikika kwa mkono, na hapo ndipo penye shida, kwa sababu ulimwengu uliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Okay, na ulimwengu ukawa dhahiri. Tunatakiwa kusimama kwa kuangalia vitu visivyoonekana. Imani unatembea nayo vipi? Unaviona vitu visivyoonekana kama vile umevishika. Na ndio maana anasema nilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bayana. Bayana ni kwamba ninaona nimeshika gari wakati hata sina nauli ya daladala, lakini naliona gari langu hili hapa, kwamba sitatembea kwa mguu. Hiyo ni bayana. Kwa hiyo mtu asiyepata bayana bado hajatimilika kwenye imani, kwa sababu imani lazima kuwe kuna uhakika, lakini kuwe kuna bayana.
Unaviona vitu kana kwamba vimetukia, lakini kumbe bado. Hasa ile hali ya kuona ndio bayana. Kwa hiyo lazima uwe na bayana ya vitu ambavyo bado havijakuja kwenye maisha yako. Hata maisha yako yote unayoendesha lazima uwe na bayana. Tunaona hapa maandiko yanasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Tunaona hapa sadaka ya Habili ilitolewa kwa imani. Nini maana yake? Ni kwamba aliitoa akiwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yaani anatoa akiwa na uhakika ya kwamba anayemtolea ni mwaminifu, kwamba hiki kitu sipotezi, naenda kupata kingine zaidi ya hiki. Kwa hiyo hakuenda kutoa akidhani ya kwamba ndio anafilisika. Kuna watu wengine wanavyomtolea Mungu wanadhani ndio anafilisika. Kuna watu wengine wanashindwa hata kufanya yale maelekezo ya Mungu, wanahisi kama wanafilisika. Pale ambapo mtolee mfano, jana nimeita wito wa kutoa sadaka ya kujenga ukuta wa mlima wa maombi, kutoa zile simenti ambazo zilikuwa zinahitajika pale. Kuna mwingine anaweza akawa na hela asitoe kwa imani. Kwa sababu gani? Anaweza akawa na milioni 1 akashindwa kuitoa milioni 1 yote, abaki hana kitu. Anahisi ile hali ya kubaki kuwa hana kitu ni kufilisika. Kumbe katika imani ile ndio imani thabiti inayoleta milango iliyo wazi. Lakini wengi akiwa na milioni atatoa shilingi 50,000 ama 100,000, atasema hii ni sawa. Ile sio imani, kwa sababu umetoa kitu ambacho kipo, sio uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni umekitoa kitu ambacho kipo, umetoa sehemu ya ulicho nacho, lakini haujatoa kwa imani. Anayetoa kwa imani ni nani? Yule ambaye anasema nataka nikitoe hiki nilicho nacho nikiachilie. Na ndio maana ukienda mstari wa 17 kwenye hiyo hiyo Waibrania 11 anasema hivi, kwa imani Ibrahimu alijaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Kwa hiyo ukisema ya kwamba nimemtoa Isaka, kwamba unamjaribu Mungu kwa kumtolea, usije ukasema unamtoa Isaka wakati bado una vitu vingine. Kumjaribu kumtolea Mungu Isaka, unakitoa ulichonacho chote. Sasa kuna mmoja atakayetoa kwa imani, atatoa alichonacho chote, atazidishiwa mara 1000. Lakini yupo atakayetaka kutoa chote alafu atawaza kwamba hivi hapa sinaingia kwenye hasara, ninapotoa yote sinafilisika, ninapotoa yote nitapata wapi? Haya ni maswali ambayo adui huwa anayatanguliza mbele kabisa, ili kabla haujatoa ujiulize, hivi mimi sitaingia hasara? Najua huu ni mwezi wa kwanza, ni mwezi ambao unatakiwa umtoe mzaliwa wako wa kwanza kama malimbuko. Kwa hiyo kama una mshahara wako unauachilia kwa Bwana kama malimbuko, lakini yupo mtu atakayesema, he, hivi nikitoa mshahara wangu wote nitaishije? Tayari anatoka kwenye mpango wa Mungu. Na kupitia hivyo unaweza ukaona mtu huyo akaendelea kustruggle mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 12. Kwa sababu gani? Hakumwamini Mungu mwezi wa kwanza ya kwamba anaweza akaachilia malimbuko yake. Mzaliwa wa kwanza wa Bwana akamwachilia kwamba huu ni mshahara wangu na uachilia kwa Bwana. Akasema nikiuachilia huu basi maisha yangu yatakuwa makubwa, magumu sana. Anazuia zile fedha zilizotoka kwa Bwana, anataka maisha yake yahudumiwe na mshahara. Kwa hiyo utabaki kuishi kwa mshahara, lakini kuna utajiri wa Bwana utakaa mbali na wewe. Lakini imani ni nini? Naachilia mzaliwa wangu wa kwanza kwa Bwana kama malimbuko, mzaliwa wangu huyu atakayeleta mbaraka kwa Mungu wangu. Hasa angalia, imani inataka uachilie kile kitu ulicho nacho, uamini ya kwamba utakipata kutoka kwa Bwana uliyeachilia kwake. Na ndio maana akasema hivi, Habili aliitoa sadaka yake kwa imani, hakuangalia mazingira. Ibrahim alitoa sadaka yake kwa imani, hakuangalia mazingira. Na hawa wote maandiko yanasema Habili ijapokuwa amekufa, sadaka yake mpaka leo inanena, inapiga kelele.
Na ndio maana huwa tunasema sadaka yako ukiachilia, huwa kwa watu wengine mara kadha wa kadha huwa anasema sadaka yako ipige kelele. Kwa sababu gani? Sadaka iliyotolewa kwa imani ni sadaka inayoongea, sadaka inayopiga kelele. Watu wengi wanashindwa kumwamini Mungu kwa kidogo, kwa hiyo wanashindwa kupokea vikubwa. Unakuta mtu mwingine anasema mimi nimebakiwa na hii hii tu, kwa hiyo sasa nasubiria Mungu anipe nyingine ndio nimtolee. Kumbe Mungu hawezi akaleta nyingine kabla hujatoa ulionayo. Hawezi akaachilia baraka kubwa kabla hizi ndogo hujaziachilia kwake ulizonazo. Ili upokee kutoka kwa Bwana ni lazima uachilie ulicho nacho, upokee kingine kutoka kwa Bwana. Na ndio maana Ibrahimu alivyomwachilia Isaka, Mungu akaachilia, aka provide, akaachilia sadaka ya kumtolea yeye. Akasema kuna mwana kondoo pale amefungwa pale, mtoe, mapembe zake zimefungwa kwenye kile kichaka, mtolee sadaka Isaka huyu, mwache. Kwa kuna nyakati ambazo unamtolea Bwana, Bwana anafungua milango yako. Kwa kwenye kona hii maandiko yanaeleza ya kwamba pasipo imani ni ngumu sana, na ndio maana maandiko kwenye ule mstari wa 6 anasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwamba lazima unapoenda kwa Mungu, aidha kwa maombi ama kwa utoaji, lazima uamini ya kwamba yeye yupo. Unapoenda kwenye kutoa, lazima ujue kabisa namtolea hiki Mungu, Mungu atanibariki. Ninatoa chote, Mungu atanibariki. Mpaka sasa changamoto tulio nayo ni kuto kutembea kwa imani. Watu wengi wanasimama katika utoaji, lakini sio utoaji wa imani. Utoaji wa imani ni upi? Utoaji wa imani ni utoaji wa kujigharimu, ni kumtoa Isaka wako ulichonacho, unakitoa kwa imani na kuamini ya kwamba kitakuja. Lakini utoaji usio na imani, unatoa sehemu ya ulicho nacho, lakini humwamini Mungu kwamba ukitoa chote utabarikiwa. Kwa unatoa sehemu ulio nacho, ulicho nacho. Leo nitaomba kwa ajili ya mtu ambaye anataka kumjaribu Mungu kumtoa Isaka wake. Nitaomba kwa mtu ambaye anataka kumwamini Mungu kwenye utoaji. Halafu toa ulicho nacho, toa Isaka wako, halafu achilia sadaka yako, halafu uone kama Bwana atakuacha, kwa sababu uaminifu wa Mungu kwa mtu mwenye imani ni mkubwa kuliko. Hakuna namna ambapo Mungu hataacha kutembea kwenye imani. Mungu hutembea kwenye imani. Kwa hiyo lazima ufanye vitu kwa imani. Usiangalie kwamba nikikitoa hiki basi nimeshafilisika. Huwezi filisika unapotoa, uamini ya kwamba utapokea. Na ndio maana Ibrahim aliamini ya kwamba, alijiongelesha Ibrahim wakati anatoa. Haimaanishi kwamba alitoa tu bila kujiongelesha. Maana maandiko yanasema hivi, naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena toka huko. Kwa mfano, angalia, anaeleza ya kwamba Ibrahim kabla hajamtoa Isaka aliongea maneno ya imani, akasema hivi, ninajua Mungu anaweza nikatoa sadaka halafu akamfufua tena, hata kama nimemsubiria kwa muda mrefu, hata kama ndio katoto kangu kapekee, Bwana atamfufua tena, hashindwi. Yeye aliyenipa ni mwaminifu, atanipa tena. Kwa hiyo akaachilia ile sadaka. Angalia, watu wengi wanatembea kwenye viwango vya chini kwa sababu wamevikumbatia viwango vya chini. Badala ya kuachilia vile viwango, upewe viwango vya juu zaidi. Mimi huwa kwenye kona ya imani, hasa kwenye kutoa, unaonaga nasisitiza sana, kwa sababu mimi Mungu alishanifundisha kwa maisha, lakini pia utoaji ni maisha, ni maisha yangu. Kwa hiyo ninafundisha ninachokiishi, sikuelekezi tu kwamba hichi kibao kimekaa Dar es Salaam kinasema songea ni huko, afu chenyewe hakijawahi fika. Huwa nafundisha kile kitu ambacho nimekiweza na Bwana nimemuona hapo. Na ninajua wapo watu wengi watatolewa kwenye umaskini, wapo watu wengi watatolewa kwenye level moja za fedha kwenda kwenye level nyingine, kama kuna mtu mmoja atakubali kusimama kwa imani na kutoa kwa imani. Asitoe anachojisikia kutoa sehemu, bali atoe kwa imani akiamini ya kwamba ninatoa hii, Mungu atanisaidia. Mtu mwingine anaweza akatoa hata renti ya nyumba, anatoa kwamba hii ni renti yangu naiachilia, Mungu atanipa. Mwingine anasema nikitoa hii renti Nitakaa nje, nitafukuzwa, nitatolewa vyombo vyangu. Hasa angalia, ugonjwa unaweza kaja ukaitumia hiyo renti na ukatolewa nje pia. Changamoto inaweza kaja ukaitumia hiyo renti na vile vile ukatolewa nje. Kwa hiyo vitu ni vingi vinavyoweza kukufanya utolewe nje, lakini kama ukimwamini Bwana hata kwa namna gani huwezi tolewa nje. Nilikuwa na mtoto wangu mmoja, nikawa nimemwambia wiki kadha wa kadha, nikamwambia visikiliza, alikuwa anakuja, oh, mimi sasa itakuwaje, nitatolewa nyumbani, kodi imeisha, nimevumiliwa tu. Nikamwambia sikia, nataka niombe na wewe, lakini usimame kwa imani. Akaniambia sawa, nikaomba naye. Cha kwanza yule mwenye nyumba akamwita akamwambia, baada tu ya kutoka kwenye maombi hapo Jumatano Sinza, kwenye tunapofanya maombi hapo nani ibada, alivyotoka yule mwenye nyumba akamwambia, nitakuvumilia wewe, mimi nakujua hunaga usumbufu. Hasa akajiuliza, huyu mtu amejuaje kwamba sinaga usumbufu? Ameniangaliaje? Ni imani. Bwana anaenda kuteta na watu ambao wanahusika. Baada ya muda amekaa wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, akaja akaniambia kweli ananivumilia, lakini sina, yani akasema baba, sielewi hiyo hela nitapata wapi. Nikasema nilikwambia simama kwa imani, usiangalie mazingira, muangalie Bwana. Juzi anakuja kunishuhudia, ananiambia hivi, wametokea watu ambao hata sijawaomba, wameniambia kwanza hapo ulipohama, tafuta sehemu nyingine ya maana, usikae huko Uswahilini, tutakulipia rent ya miezi 6, mingine utaendelea mwenyewe. Akamshangaa Mungu sana. Kwa hiyo imani haitaki ujue ni wapi vitatokea vitu. Imani unamwangalia Mungu, usiangalie mazingira. Watu wengi huwa wanadhani wana imani, kumbe wametiwa moyo na mazingira. Mtu anasema nina imani nitanunua simu. Simu ya 200,000 wakati unalipwa milioni 2, utashindwaje kununua? Hiyo sio imani. Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, kitu ambacho huna uwezo nacho, halafu unamwamini Bwana kwa 100%. Basi hiyo ndio imani. Kwa hiyo usije ukawa unasema unamwamini Mungu kwa vitu ambavyo unaviona vipo. Huwezi ukamwamini Mungu kwa kiwango ambacho unakimiliki. Unamwamini Mungu kwa kiwango usichokimiliki. Utoaji wa imani hautoi kitu kilicho ndani ya uwezo wako, unatoa kitu kilicho nje ya uwezo wako. Ukimwamini Mungu hauangalii uwezo wa mazingira yanayokutia moyo, unamwangalia yeye na uaminifu wake. Kwa Ibrahimu, angalia wote waliotoa kwa imani. Ibrahimu hakumwangalia Isaka, hakumwangalia mazingira ya kumpata Isaka, alimwangalia Mungu na uaminifu wake. Lakini tunakuja kwenye maombi, maombi ya mwenye haki, maombi ya imani ni maombi ambayo mtu anapoenda anamwamini ya kwamba yeye Mungu yupo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba lakini hauombi kwa imani. Lazima uamini ya kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Na unapoingia kwenye maombi lazima uamini ya kwamba yeye anaachilia majibu. Na ndio maana watu wengi wanauliza, na mwingine anakuja anaambia, mchungaji, nimechanganyikiwa, mimi nimekuletea shida ndefu, nimeandika. Wewe unaandika tu, milango iko wazi, neema ya Bwana yatosha, neema ya Mungu inakufunika. Anauliza, mbona unasema maneno machache sana? Sikiliza, ninayaongea kwa imani, ninaelewa ninachokiongea. Kila neno, kila sentence nimeithibitisha kwa imani, kwa kuwa na uhakika. Nikikwambia barikiwa, neno moja tu, barikiwa, ninaelewa katika ulimwengu wa roho ni nini kinafanyika, ninaelewa mbingu zinafanya nini, ninaelewa nikitamka mimi, kinywa changu nikitamka, ninaelewa kabisa attention ya mbingu ikoje. Nikikwambia barikiwa, nikikwambia pokea uzima, ninaelewa mbingu attention yake ikoje, ninaelewa nini kinatokea kwa ule mtu ambaye ninamwambia. Nikimwambia leo nainuliwa, ninaelewa. Kwa sababu gani? Vyote ninafanya kwa imani. Usidhani kuomba kwa kelele na muda mrefu ndio imani. Si kweli. Kuomba kwa imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kama Mungu ninamwamini, kwa nini nianze kusema Mungu ninaomba, ninaomba Mungu, Mungu, Mungu wewe, Mungu haki ya Mungu, Mungu, Mungu. Mimi ninamwamini. Nikimwambia Mungu wangu naachilia baraka kwa mtu huyu, ninaelewa mbingu zinafanya nini. Nikimwambia, nikisema pokea uzima, ninaelewa Mungu anafanya nini. Na ndio maana wengi wanakuwa wanakuwa disappointed na maneno machache nayo yasema. Huwa baada ya dakika chache wanarudi na muujiza, wanasema nilikuwa disappointed, lakini ndani ya dakika moja nimeuona uaminifu wa Bwana. Sikiliza, imani sio kuongea maneno mengi. Tena maneno mengi yanaweza yakawa yanaonyesha kutokuwa na imani na mtu. Ni kwa mfano mimi leo mtoto wangu aje hapa anataka kunikumbusha ada amefukuzwa, alafu aanze kusema baba ada, baba baba, jamani baba ada, baba ada, baba baba ada, ada baba ada. Nitamwambia wewe sikiliza, hebu naomba ondoke, usinipigie kelele. Ukishasema ada ninaelewa, mimi sina kusikia. Kwa hiyo huniamini kwamba naweza nikaenda kulipa ada?
Kwa mimi nikija nikisema baba ada, nataka nikukumbushe, asante baba. Ninaelewa tayari baba yangu ni mwaminifu. Kwa nikija mbele zako nikikwambia pokea uzima, ninauamini kabisa huo uzima unavyotembea kwa Mungu aliye hai. Ninaamini uaminifu wa Bwana, vile ambavyo Mungu ninaongea naye, vile ambavyo Mungu ninasema naye, ninamwamini vile ambavyo huwa tunaongea, vile ambavyo huwa anasema na vinatokea kwa uaminifu wake. Kwa nini leo nimkosee imani, nianze kusema Mungu wangu, Mungu jamani, jamani, jambo moja nitaliongea na Bwana atalifanya kwa uaminifu wake. Yeye ni mwaminifu. Nimekaa kwenye njia zake, kwenye maelekezo yake, ninakaa kwenye uvuvio wake, nimefunikwa na nguvu zake. Nikiongea mbingu zinaongea, nikitamka mbingu zinatamka, nikimbariki mtu ni kinywa cha Mungu hichi kinatamka juu ya baraka kwa mtu. Imani, nenda kwa imani hiyo, ndio maana utapokea tu. Na leo nakwambia utapokea tu. Bwana atusaidie. Kwa ajili ya muda wetu, ningetamani kuendelea, lakini nitaendelea tena kufundisha somo la imani, maana ni refu. Najaribu kukimbizana kwa haraka haraka, lakini nitaenda taratibu muda mwingine ili uelewe ninachotaka kukiongea ni nini. Lakini leo itoshe tu kukuambia ya kwamba tuna prayer point ya kumsihi Bwana atuimarishe kwenye imani, tutembee kwenye imani mwaka huu, tuwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ili tusipitwe na baraka iwayo yoyote. Naomba niombe sasa kwa ajili yako. Nitatamka neno, alafu wewe utaenda kusimama kwenye maombi haya na utaachilia sadaka yako ukimwambia Mungu, nataka unibariki kwa imani, unipe neema ya kutembea kwenye imani. Utaiachilia sadaka yako. Lakini pia niendelee kukuita kwa wito mtakatifu. Nataka uendelee kusimama nami asubuhi ya leo. Simama na mimi kwa ajili ya kununua simenti. Tunahitaji simenti kule mlima wa maombi. Ukuta unaendelea kujengwa na sitaki wale mafundi wasimame, na hawatasimama. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja atainuliwa leo. Nakwambia, yamkini wewe unayenisikia ndio unayeambiwa ya kwamba leo toa ulicho nacho, achilia ili Bwana akuletee zaidi. Na nakuhakikishia Bwana anasema na maisha yako husika. Ukiweza kununua mifuko 10, 20, 30, 100, nunua vile ambavyo ulicho nacho kwa imani, achilia kwa imani na utamwona Bwana. Nataka niombe sasa, halafu ukiitoa sadaka yako ya kununua simenti kwa imani, ukasema natoa mifuko miwili mitatu, mfuko mmoja ni shilingi 16,000. Ukasema natoa mifuko 5, 10, 20, 1, 3, 2, vyovyote utakavyosema, halafu andika mbele kwamba nimetoa kwa imani. Ukielewa maana ya imani, nimefundisha kutoa kwa imani ni nini. Halafu nasema nimetoa kwa imani, nami nitalithibitisha neno la Bwana kwenye ile message yako utakayoniandikia. Nitatamka neno leo. Ninaelekea huko mlima saizi, nitatamka neno leo. Halafu utaona kile Bwana anachoenda kukifanya. Na mimi nitatamka kwa imani, halafu hutabaki kwa kawaida. Na leo leo utapokea muujiza wa Bwana kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Leo utapokea muujiza wako. Leo nasema, sio kesho. Leo utakuja na ushuhuda ya kwamba nimetoa kwa imani. Lakini maelekezo, toa kwa imani. Utoe kwa imani, halafu utamwona Bwana leo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako siku ya leo. Tunakuja mbele zako kwa tarehe na kwa siku ya 28 ya mfungo wetu. Tunaomba Mungu uliye hai ukutupe neema ya kutembea katika imani. Tutembee katika kukuamini we Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neno lililoliachilia kwetu, ukalithibitishe ndani ya maisha yetu, katika kila kona maisha yetu. Watoto wako hawa ukawape neema ya kutembea katika imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa ile simenti. Idedicate leo sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa simenti. Umwambie Mungu, kupitia sadaka hii ninaachilia sadaka, ninaomba uniimarishe kwa imani. Basi utatoa sadaka yako kupitia ile lipa namba. Naomba sana lipa namba, kama unaweza kuitumia nitaifurahi sana. Uitumie hii lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Na ikitokea hii huwezi kabisa, kwa sababu hii itakusaidia, haina makato mengi, lakini ikitokea huwezi kabisa, basi ndio utume kwenye zile namba zetu ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.